Kwa imani potofu kwa kweli nimezipata hata kipindi naonyesha mtoto wangu wa kwanza hata sasa hivi unakuta kwamba wanakuwa wanakuambia labda mtoto hashibi, shibi maziwa yako pekee, mpe uji mwembamba, uchekeche, sijui fanya nini mambo gani, yani ili mtoto aweze kushiba, kulala vizuri usiku kucha na vitu kama hivyo. Ukisikia neno sawa, lakini pia wewe jitahidi kujifanya majaribio yako wewe mwenyewe unavyonyonyesha. Je, kweli mwanangu hashibi? Anapokuwa anaamka usiku halali vizuri, je, labda ni kitu kama gesi au kuna kitu labda kinakuwa kina hujambadilisha labda nepi muda ambao sahihi. Sio lazima tu kama kila mtoto akilia ni hashibi. Kuna mambo mengi sana ambavyo vinaweza vikaashiria hivyo. Na kingine ni kwa pia nasikia mtoto akipata kwikwi, anapata sana kwikwi kwa sababu haumpi maji. Unaona, mtoto anaishije bila maji? Wewe mwenyewe mtu mzima ukikaa bila kunywa maji, kwa unakuta kuna ile myth kwamba wanaunganisha kwamba unaposikia kiu wewe mtu mzima ni sawa na mtoto. Mfumo wa mtoto, chakula wa mtoto ni tofauti na sisi kwetu. Yaani maziwa na tulivyoelezewa na wanaafya ni kwamba yanamtosheleza mtoto kwa kila kitu. Naona mara nyingi ni ile awareness au ile elimu bado Watanzania wengi hatujaweza kupata. Saidia unyonyeshaji, wezesha wazazi kulea watoto na kufanya kazi zao kila siku.